Al Kheri Online TV.
Warahmatullahi wabarakatuh, popote pale mlipo. Naam, kama alivyotangulia kuzungumza ndugu yangu kijana wangu Sheikh Uthman Bichair, wengi mmemzoea kumuita hivyo kwenye mitandao huko, ameeleza kwa upana na kwa urefu sana, na si leo tu, na nyingi ya hotuba zake ukizisikiliza katika YouTube kwa kiasi kikubwa sana, pamoja na kufundisha dua mbalimbali, lakini nimekuwa akihamasisha sana salatu ala nabi, watu wamsalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akielezea faida mbalimbali, wakati huo huo akijaribu kuzitanabaisha zile faida ambazo kazipata yeye mwenyewe pamoja na familia yake, huku akiwataja na wengine ambao wamefanikiwa kwa kupitia ibada hii. Ndugu zangu, kwa maumbile yetu hatuna uwezo sisi wa kufanikisha chochote chochote kile, hatuwezi, bali ni kwa uwezo wa Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah ametengeneza sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ambazo zinamrahisishia mtu, kama ambavyo wanadamu katika maisha yao wametengeneza aina mbalimbali za mashine ili kurahisisha shughuli zao hizo wanazozitenda viwandani, mashambani na mahali pengine kwenye majenzi na mambo mengine kadhaa. Sasa katika swala zima la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kumswalia kwake, basi kuna rahisisha mambo kuliko aina yoyote ya mashine ambayo unaijua wewe. Kikubwa sana na msisitizo ni kwamba hebu jaribu kuliweka hilo jambo moyoni kwako, kuwa na imani ya kweli, kuwa na umadhubuti wa imani. Lakini mara nyingi ukimsikiza Sheikh Uthman huwa anasema hivi, hata kama huamini basi jaribu. Bahati nzuri ibada hii ajabu yake ni kwamba swala ya ibada ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hainaga unafiki wala haihitaji sijui utumie nguvu nyingi. Basi kutokana na hamasa hiyo, kutokana na maelezo ya mara kwa mara ya Sheikh Uthman, baadhi yetu tumeambukizika ile hamu, hasa ukizingatia maisha yametupiga kwa kiasi kirefu, tuna matatizo mengi kadha wa kadha, tuna huzuni katika mioyo yetu. Baadhi yetu aina ya shida tunazozipitia mioyo imevunjika. Kwa hiyo faraja peke yake ni kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika tumeyaona hayo katika maisha tunayoishi. Mara baada ya kuingia katika ibada hii, tumeona upungufu wa ugumu na ukali wa maisha umepungua. Hatusemi umeondoka, lakini umepungua, na ukiondoka kabisa huenda tutajisahau. Sasa basi, pamoja na hayo, mimi kwa upande wangu na ushahidi huu ufuatao. Nimekuwa nikimsalia Bwana Mtume kwa nia maalum pale ninapokuwa nina jambo zito, na nimeshafanya hayo kwa majambo kama matatu, lakini moja hili ni la kuchekesha na si zuri sana, lakini kwa sababu nililifanya nitalisema hapa kabisa. Sheikh Uthman bwana, mimi na timu yangu naipenda, maana mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Sasa ile timu yangu kwa mazingira yake iliyokuwa ikipitia, ilifikia mechi moja hiyo ilichezwa nje huko. Nikasema da, isipopita na hapa sisi tutakaa wapi? Wallahi Mungu anisamehe. Nilimsalia Bwana Mtume mara 2700. Ile timu yangu ilishinda siku ile. Wallahi wa billahi nikasema basi sirudii tena. Sirudii tena kwa sababu mambo tu ya dunia haya. Ngajikite huku. Basi alhamdulillah nikawa naendelea na mambo mengine mengine, lakini mojawapo nikasema hivi, ngoja nijaribu jambo ambalo liko juu ya uwezo wangu sana. Unajua kuna mambo unaweza kusema jambo hili shilingi 100,000 hii, acha nikamwambia Abdallah anaweza akanipatia. Hebu hizi 500,000 kwa namna alivyo saimu uwezo wa kunipa anao. Lakini sasa nikajisema jambo hata kwenda kumwambia mtu wa kawaida niwe naogopa, niwe na hofu. Nikamwambia mtu milioni 10.
Haiwezekani. Basi nikasema ya Rabbi, ninachokuomba mimi kitu kimoja. Katika mapenzi makubwa nilionayo, nampenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wakati mwingine wallahi ndugu zangu, najihisi kama nikinyosha mkono wangu hivi namgusa. Nimefikia mahali hapo. Na najihisi wakati wowote ule kama naweza nikasikia sauti yake. Na kuna nyakati ndani ya moyo wangu kuna jaa, naogopa hata kutafuna baadhi ya vitu, naona kama naweza nikameza kama namuumiza hivyo. Fikra za namna hiyo zinakuja. Na ni mpaka nafika mahali nasema mimi siku yoyote nitakapoanza kuanza dharau ya kuacha kumsalia Bwana Mtume, nahisi hata maisha yangu yata collapse. Nilikuwa najihisi hivyo. Mpaka kuna nyakati hizi fikra kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasemaga au nafika au mimi nakufuru kufikia huku. Lakini nasema hapana. Mapenzi ya kawaida ndio nilionayo. Sasa nikasema ya Rabbi, namsalia Bwana Mtume hapa leo mara 7,000 hizi, na kuomba unifikishe alipolala.
Allah.
Wallahi wa billahi wa tallahi. Nimelifanya jambo hili Ijumaa iliyopita, kwa sababu wamesema siku ya Ijumaa umsalie Mtume sana. Sasa ile sana, ule wingi haukutajwa, lakini nilijikadiria 7,000. Niliposali tu salati subh, nilianza kwa kweli mpaka kwenye kufikia saa 3 na kitu hivi nilikuwa nimekamilisha. Na kuwapieni kwa Allah, ndugu zangu watukufu wa Islam, tumswalieni Bwana Mtume sana. Tuongezeni bidii. Nyinyi hapa ndugu zangu mlionirekodi, msiishie kuturekodi tu, na nyinyi fanyeni. Fanyeni. Wewe ndugu yangu mwenye maisha magumu, msalie Mtume wewe. Wewe ndugu yangu ambaye unahisi kama ushashindwa kila kitu, ugonjwa umekuzidi, maradhi yamekulemea, hebu chukua jukumu la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nia yako hiyo, Allah atakunusuru. Allah atakunusuru, Allah atakuondolea. Hiyo siku ya Ijumaa wakati mimi nafanya hivyo, Jumatatu mimi napigiwa simu na mtu ananiambia, Ustazi, umeshawahi kwenda hija we? Nikamwambia hapana. Una passport? Sina. Una cheti cha kuzaliwa? Nikamwambia sina. Sasa sikiliza, nenda serikali ya mtaa, uende mahakamani ukachukue dini ya kuapa ile mahakamani pale, ili iwe rahisi kufuatia pasipoti. Basi bahati nzuri, wakati nafika kwa serikali ya mtaa wa kwanza nilikuwa mimi, anafungua tu mtu wa kwanza ni mie. Na kwenda pale mahakamani, karani nilomkuta kumbe ananifahamu mimi, pamoja na wingi wa watu kaniita mimi. Nikamwambia nimepata vyote vile niko navyo hapa mkononi. Kanambia sawa, lete mahali fulani. Basi siku hiyo hiyo tukaanza kufuatilia masuala ya kule uhamiaji sina nini. Hivi ninavyosema leo hii, hivi leo nakuja hapa, nimetoka Wizara ya Mambo ya Ndani kuchukua pasipoti yangu, nimeshaipata tayari. Mimi ni hujaji mtarajiwa kupitia taasisi ya Al-Hashmi. Allah akijalia tarehe 18 mwezi huu wa 6 mimi nakula mwewe, naelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiyo. Lakini kwa kweli nikiliangalia hili sasa, jamani, hija inaanzia milioni 9 na kuendelea huko. Kwa sababu sijamuuliza hata yule aliyofanya, kwa sababu hata anaweza kuniuliza kwa nataka unisaidie. Ndugu zangu, mimi na kiasi hicho ni kama mbingu na ardhi, sifanani nacho na wala sijui nitashika lini kiasi hicho. Na kwa mimi mwenyewe kujipanga na kwa aina ya shughuli zangu na kazi yangu na aina ya kipato nilicho nacho, pengine ningehesabiwa kuanzia miaka 100 ningeweza kupata wapi? Lakini naamini kabisa wepesi huu umekuja kwa sababu ya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sijawahi kupata jambo gumu alafu likawa limenizalilisha, madamu tu nitakimbilia kumsalia Bwana Mtume.
Sheikh Othman, kuna aina tatu ya dua ambazo umesisitiza sana katika klipu zako nyingi, na hizi mimi ndizo ninazoishi nazo na wasajilisha wenzangu. Jitahidini sana kuzikamata hizi: istighfar, lakini pia kumsalia Bwana Mtume na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, inni kuntu minadh-dhalimin mara 110. Hizi jamani tuzikamateni sana. Tutapunguza mambo mengi ya huzuni, mambo mengi magumu, mambo mengi ya vitisho. Hatutakuwa navyo. Kwanza moyo wako unakuwa na amani, unakuwa na utulivu. Hata ukiletewa jambo geni gumu kiasi gani, hautatikisika. Utabaki kuwa na msimamo, utabaki kuliona jepesi, utaona kama wingu tu la mvua linapita. Halafu utaona yale matokeo yanakuja, namna ya kulitatua. Ndugu zangu, mimi sina chochote ambacho ninachokitegemea sana zaidi ya hizi aina ya dua nilizozitaja hapa, lakini kwa kiasi kikubwa zinatawaliwa na Bwana Mtume. Kwangu mimi pale nimeweka utaratibu, ikishafika saa 4 ya usiku lazima tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka saa 6 ya usiku ndio tunaenda kulala. Kila siku inayokwenda kwa Mungu pale ndio utaratibu wangu, wake zangu na watoto, na kila anayeingia pale anaambiwa utaratibu ni huu. Tunakwenda hivyo. Tunaishi pale watu zaidi ya 31, lakini hakuna leo kukosa maandazi. Hakuna leo kukosa. Tunapungukiwa kweli, hatukatai, ni jambo la kawaida, lakini ile kulala na njaa mpaka ufahamu fundi alikosea vipi kenchi za bati haijawahi kutokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.